Nambari ya dharura ya SHA 922 sasa imeanza rasmi kutumika nchini, ikiwa na lengo la kurahisisha utoaji wa huduma za afya kwa kuunganisha huduma zote za dharura katika mfumo mmoja wa kidijitali. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo jijini Nairobi, Rais William Ruto alisema mfumo huo utaunganisha kila hatua ya huduma, kuanzia simu ya kuomba msaada hadi malipo ya huduma zitakazotolewa.
The call, the dispatch of ambulance, the admission of the patient, the treatment provided, and the payment made will form one coordinated digital process. I must thank Anthony and the team at the chair there and the team at DHA. They have been an incredible component of our delivery. It would not have happened if we had not gone ahead with technology. The sheer numbers, the body of information, the numbers and figures are mind-boggling. But because of technology, we have managed to do this together. The money will move through the system. It will not move through the patient's pockets.
Rais alisema mafanikio ya mfumo huo hayatategemea serikali ya kitaifa pekee, bali yatategemea ushirikiano wa serikali za kaunti, taasisi za kidini, mashirika ya kibinadamu na sekta binafsi zinazotoa huduma za ambulensi.
I acknowledge that this service will not succeed through the national institutions alone. Health is a devolved function, and ambulances are operated by county governments, faith-based organizations, the Red Cross Society of Kenya, the St. Ambulance, and private providers. The National Ambulance Dispatch Center does not take these ambulances away from their owners. It makes them easier to find, coordinate their deployment, and pay for every eligible journey undertaken. So I want to encourage more counties to find mechanisms of contracting more ambulance facilities. I hope we are going to work with St. John's and Red Cross to help them get a bigger pool of ambulances so that finally we have the requisite numbers to make sure that no part of Kenya is too far for us to provide ambulance service for those in need. Coordination is not centralization. It is the difference between 47 separate systems and one public working together to save lives.
Kwa mujibu wa rais, zaidi ya watoa huduma wa ambulansi 1243 tayari wameingia kwenye mfumo wa SHA, huku akielekeza Wizara ya Afya, SHA na Baraza la Magavana kuhakikisha waendeshaji wote wanaostahili wanaunganishwa kwenye mfumo huu kabla ya mwisho wa mwaka.
Already, 1,243 ambulance and emergency service providers have been contracted by SHA. This is a very strong beginning, but it is not enough. I therefore direct SHA, working with the Ministry of Health and the Council of Governors, to complete the onboarding of every eligible public, county, faith-based, and private ambulance operator by 30th December this year.
Serikali ina matumaini kuwa nambari mpya ya SHA 922 itaboresha mwitiko wa dharura za kiafya nchini Kenya. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Emily Kimani.